Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Septemba 13 mwaka 2017, mwimbaji wa Bongo Flava Ommy Dimpoz, yes, mzee wa pozi kwa pozi, bana, aliweza kuonekana kwenye kituo kikuu cha polisi Kati Dar es Salaam akiwa amesindikizwa tu na watu wengine wawili wakati wa kuingia kituoni hapo majira ya asubuhi. Sasa waandishi wa habari ambao walikwenda kwa ajili ya press conference ya kamanda wa polisi Mambosasa waliweza kumuona Ommy Dimpoz akiingia kituoni hapo mida ya saa 5 asubuhi na akaonekana akitoka mida ya saa 10:30 jioni kituoni hapo. Na mara baada ya kutoka tu, waandishi wa Ayo TV walimfuata na kuweza kumuuliza Ommy Dimpoz kulikoni.
Nilikuwa nimeitwa tu kwa ajili ya mahojiano na nini, kwa hiyo mambo mengine bado yapo chini ya polisi. Mahojiano ya kawaida tunajua tena, kama nafikiri tutaongea zaidi. Sasa hivi siruhusiwi kuongelea chochote, kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Hata hivyo, kamanda Mambosasa kwenye taarifa yake ya mchana kwa waandishi wa habari hakuweza kuzungumza issue yoyote ile kuhusiana na Ommy Dimpoz kuhojiwa, lakini pia taarifa za chini chini ambazo bado hazijathibitishwa bwana, zinasemekana kilichomfanya aitwe polisi Ommy Dimpoz kuhojiwa ni ile picha aliyoposti akiwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Still tunaendelea kufuatilia kujua ukweli wa hii story, na tutakapopata kila kitu wewe utakuwa wa kwanza kufahamu. Kama vipi, hakikisha tu umebonyeza subscribe kwenye channel yetu hapa ya YouTube, alafu pia usisahau kubonyeza kwenye ile kengele hapo juu kulia ili uweze kupata notification kila habari mpya ambapo inakuwa imewekwa hapa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.